Hatimaye kile ambacho kilisubiriwa na watu wengi sana, mashabiki wengi wa Tunda pamoja na Ndaro, kimejulikana leo baada ya Whozu kuachia clip fupi ikionyesha wimbo ambao kwa namna yake wimbo huu haujajulikana sasa hapa ni wa Ndaro ama wa Whozu, lakini inaonekana wimbo huu ni wa Whozu kutokana na vile ambavyo clip imeshutiwa. Karibu sana, mimi naitwa Mjumbe wa Burudani D3, bonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe ili kuwa wa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu, lakini kupata taarifa nyingi ambazo wewe unatakiwa kupata kupitia hapa za kiburudani, za burudani, si ndio? Kama kawaida yetu. Bwana, baada ya kuwepo minong'ono mingi, taharuki nyingi huko mitandaoni ikiashiria kwamba Ndaro pamoja na Tunda baada ya kuingia kwenye mahusiano ya muda mfupi wameachana. Hiyo ni story ambayo kila mtu alizungumzia na kila mtu alitoa ya kwake. Lakini Ndaro kutokana kwamba yeye ni comedian alikuwa anaingizia comedy kupitia hicho ambacho kinaendelea. Pengine hichi kilikuwa na ukweli ndani yake. Kutokana na leo Whozu, msanii wa muziki nchini Tanzania hapa, na ni mzazi mwenzake na Tunda ambaye ni alikuwa mpenzi wa Ndaro kwa mujibu hivyo, kuposti clip ikionyesha Ndaro pamoja na Tunda wako pamoja, alafu kuna wimbo kwa mbali unapigwa. Wimbo huu inaonekana kama ni wa Whozu, na Whozu yeye ndiyo ambaye alishuti clip hiyo ya wawili hao wakiwa wanacheza na kufurahi. Pengine ni maisha mazuri, pengine ni imani ya kila mtu kupenda hichi ambacho kimetokea, kwa sababu inaonekana Whozu hana kinyongo, lakini pia Tunda hana kinyongo kutokana na kile ambacho kimeonekana kwenye video kama ambavyo wewe unashuhudia hapo. Wawili hawa wamerudiana, wawili hawa kipi ambacho kinaendelea? Lakini hii clip inaonyesha wazi kwamba inawezekana wawili hawa wako pamoja na kila kitu kipo sawa. Kuna comment nyingi sana ambazo zimeenda kushushwa hapa kutokana na hichi ambacho amekiposti Whozu. Utaona hapo TX Dula amesema mambo hayaeleweki, ni kama uangalie kalenda afu ukute tarehe 46 mwezi wa 17 mwaka 100,000. Yeye ameandika hivyo. Utaona hapo Billnass ameandika nataka kujua aliyeshuti mkatokea wote watatu, sio Chimama kweli au Lola? Umeona, ameuliza hivyo akiwa na maana kwamba hii video inaonekana Ndaro anashutiwa na Ndaro na Tunda anashutiwa na Whozu, lakini Whozu pia naye ameshutiwa. Nani aliyoshuti hao watatu wote wakaonekana? Yeye anahisi inawezekana ni Chimama, kwa maana kwamba Wema Sepetu. Utaona hapa Ndaro pia alicomment kwa kusema kikubwa hapo tupo kikazi, Whozu tuondoke baba. Umeona eh? Sasa hapa ndo maneno mengi, kila mtu anafikiria la kwake. Leonardo mchekeshaji amesema sura yangu nitaiweka wapi? Kwa maana yeye ndo alikuwa anashadadia wawili hawa wako pamoja. Eliudi amesema he, kweli ukistaajabu ya Ndaro. DJ Alibi amesema hii level inaitwa funika kombe mwanaharamu apite. Aunty Ezekiel amecomment kwa kusema makubwa. Hanskana amesema kathirisam fulani hivi. Amesema hivyo. Juma Lokole amesema makubwa jongo. MC Garbi amesema hii sio kumove on, ni kumove high tena highest. Shafi Brand amesema mimi siwezi jamani, kwanza Ndaro ningemwekea sumu leo leo. Gansley amesema Whozu tutaiga mfano wako wanaume wote, ameandika hivyo. Comment ni nyingi sana. Dulla Makabila amecomment, Mr Black na amecomment. Wewe una comment gani kutokana na hichi ambacho kimeendelea? Comment yako iweke hapo utuambie, unafikiri kwamba kwa namna ambavyo video umeitazama na hivi ambavyo nimeelezea mimi, mtazamo wako ni upi? Kapo hii ipo bado pamoja au ni trending tu ambazo wanazitengeneza? Mimi naitwa Mjumbe wa Burudani D3, bonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe ili kuwa wa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu. Karibu sana.